Leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, lenyewe lina habari kubwa inayosema Dr. Magufuli atema wakuu wa mikoa 12, Paul Makonda kuongoza DA, wamo makamanda wa JWTZ, Kilango, Zambi, Mwanri, Dr. Kebwe, Shigela wakumbukwa. Habari nyingine, Mbowe atoboa siri uteuzi Dr. Mashinji. Zitto, benki ya Standard ichunguzwe kwa rushwa. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, habari yake kubwa inasema Magufuli awang'oa wakuu wa mikoa 8, yumo Kandoro, Mahiza, Dr. Kone, Mwasa na Machibya. Aingiza sura mpya Makonda, Kilango na Mwanri. Katibu mkuu Chadema aanza kwa kishindo. Zitto ataka Standard Bank wachunguzwe. Madaktari watakiwa kutoa siri za marubani. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, lenyewe lina habari kubwa inayosema wakuu wa mikoa usiyempenda kaja. Na habari nyingine inasema kashfa ya Standard Bank mapya zaidi ya ibuka. Chadema yakiri kushindwa, NEC Lowassa mtu mzima ukivuliwa nguo chutama. Mtambo wa bomba kubwa la maji wawashwa kwa majaribio. Gazeti la Tanzania Daima, wamekatwa. Magufuli ya watosa ma-RC 12 wa JK. Makonda mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam. Awakumbuka mawaziri walioangushwa na Ukawa, awaingiza majenerali 4 na wanawake wawili tu. Chadema yaja kimkakati. Lowassa amfagilia katibu mkuu Chadema. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, wakuu wa mikoa 13 nje, wamo Mwasa, Mahiza, Machibya, Kandoro na Manyanya. Naibu mawaziri serikali ya JK ndani. Na habari nyingine anasema katibu mtendaji Nate ajiuzulu. Mwinyi tusikiache Kiswahili kiharibike. Polisi yawashikilia 6 kwa dawa za kulevya. Gazeti la Habari Leo, Magufuli apangua wakuu wa mikoa, atema 12 wa zamani, ateua wapya 13, ampa Makonda da, awakumbuka mawaziri walioanguka uchaguzi mkuu 2015. Viongozi wa dini wahimizana kujitenga na siasa Zanzibar. Waliokopa bodi ya mikopo wapewa siku 60. Na katika gazeti la Nipashe, katibu mpya Chadema alikuwa kichwa Ukawa, aliandaa mikakati na mipango ya Ukawa uchaguzi 2015, ataja vipaumbele 5. Habari nyingine, ma-RC wapya Magufuli 10, JK 16. Watanzania nje wapinga serikali kulipa mabilioni ya Uingereza. Wakamatwa kwa kuchoma ofisi za CCM kumzomea Dr. Shein. Milioni 50 kila kijiji za Magufuli zaiva. Na katika gazeti la Majira, rais awateua 26 ukuu wa mikoa, 13 ni wapya, 7 wabakizwa vituoni, 5 wahamishwa, Makonda ang'ara, Kilango, Shigela, Zambi waula. Habari nyingine, JPM awathibitisha Mlowola na Kidata sasa kuongoza rasmi TRA na TAKUKURU. Mchungaji Katunzi awatumbua jipu wa bunge. Na katika gazeti la Uhuru, hapa kazi tu, JPM apangua wakuu wa mikoa, wakongwe watupa. Na bodi ya mikopo ya charuka, wasiorejesha mikopo kukiona. Daraja mto Kilombero kukamilika Novemba. Rais amthibitisha Kidata kuwa bosi TRA, Mlowola kuwa bosi TAKUKURU. Wahujumu Zanzibar kusakwa. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema Makonda awa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni katika uteuzi wa wakuu wa mikoa. Na habari nyingine anasema waziri mkuu aonya dhidi ya mikataba mibovu ya ardhi, bodi ya mikopo ya chachamaa dhidi ya wadeni wake. Gazeti la The Guardian kwa upande wake ina habari kubwa inayosema namna ambavyo Watanzania wanapata huduma mbaya katika miito ya simu za mkononi. Magufuli ateua majenerali wastaafu kuwa wakuu wa mikoa ya mipakani. Afisa wa ubalozi wa Tanzania afariki katika ajali Malaysia. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema Yanga Azam za rahisisha mzigo wa mchuano wa ligi ya CAF.
Kiiza anakaribia kuvunja rekodi ya ufungaji katika ligi na Songea mwenyeji mchuano wa ndondi. Gazeti la Daily News, Simba yashinda na kuongoza kwa pointi 4. Pluijm ataka maboresho licha ya ushindi. Mbeya City ataka maboresho katika mpira wa wavu netiboli. Tukiangalia gazeti la Uhuru, Simba mwendo mdundo, Yanga Sports Club ya itamani Al Ahly na Costa amng'ata mtu shingo, Messi aonya Barcelona. Gazeti la Majira, Simba wanachapa tu, Pluijm wachezaji wangu walipambana. Gazeti la Nipashe, Arsenal yavuliwa ubingwa FA, Simba kila siku sherehe. Timu hiyo ya Msimbazi sasa imejiimarisha kileleni mwa msimamo wa ligi ya bara ikiwa na pointi 4 mbele ya Yanga wanaokamata nafasi ya pili. Gazeti la Habari Leo, Simba ya chanja mbuga, Pluijm aimwagia sifa Yanga, Arsenal yavuliwa ubingwa FA Cup. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Simba kazi mbele ya ilaza Prisons bao 1-0, Awadhi Shujaa. Mafunzo kipanga nguvu sawa, Arsenal yavuliwa ubingwa FA. Gazeti la Tanzania Daima, Simba yajiimarisha kileleni VPL, Awadhi Juma avunja ngome ya Prisons. Wadau wampongeza Rais RT kuteuliwa RC Simiyu. Gazeti la Raia Tanzania, Simba mwendo wa ushindi, tambo za Yanga, Malinzi amtunishia msuli Waziri Nape, Daba ya tupiwa lawama Olympic. Gazeti la Jambo Leo, Simba Sports Club kwa raha zao hewani, Watford yaivua ubingwa Arsenal kombe FA. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Simba kasi ile ile yalipiza kisasi kwa Prisons, Kagera Sugar yaua Majimaji safi.